Jomeka Katuosha Masia ozomaka kwa jina la Yesu, ozomaka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Akasema, Mungu Baba, nakuamini wewe, wala hapana mwingine aliye kama wewe. Wewe ni nguvu yangu, wewe ni jibu langu, wewe ni uzima wangu, wewe ni amani yangu. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku ya leo uliyokusudia kuweza kunifanya kwa namna nyingine, ili niwe wewe, ili niwe wewe, ili niwe wewe, ili niwe wewe. Niko tayari Bwana, kwa namna uliyoiandaa, kwa kiwango ulichokiandaa, nifanye kuwa wewe, nifanye kuwa wewe, nifanye kuwa wewe, kama ilivyoandikwa, kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Nisaidie Bwana Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie, ili aishi Bwana wala si mimi, ili aonekane Bwana wala si mimi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tawala juu yangu, tawala juu yangu, tawala ndani yangu, tawala nafsi yangu, tawala kinywa changu, tawala mwili wangu, tawala ufahamu wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie, niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa namna ile uliyoiandaa, uliotoa kwa Bwana, uliotoa kwa Bwana ili kunipatia, kama ilivyoandikwa, chachu kidogo uchachusha donge zima. Nami kwa lile neno nibadilishe, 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 nibadilishe mwili wangu wote, kinywa changu chote, ufahamu wangu wote, uelewa wangu wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nisaidie Bwana, niko tayari, niko tayari kwa namna uliyoandaa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. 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 Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Unaweza ukaketi kwenye nafasi yako. Ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia nafasi kuendelea kujihuzunisha mbele yake, ikiwa ni siku ya baraka, ni siku ya ushindi, na ni siku ya nguvu, na ni siku ya tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umefika hapa ndani, Bwana sema ujue ni ushindi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi kuingia hapa ndani kama hakuna nguvu za Mungu zilizokufanya uweze kuwepo, zilizokufanya uweze kuwepo. Kwa hiyo nguvu za Mungu ndio ambazo zimekufanya uweze kuwepo, lakini ujue Mungu anakufanya kuendelea kuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Anakufanya kuendelea kuwa mshindi kila inapoitwa leo, na ndio maana uko hapa. Kama si Mungu, inaamini tusingeweza kuwepo hapa, kwa sababu adui hatamani hata siku moja kuona tunakusanyika, hatamani kuona hata siku moja tunaendelea kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama adui hatamani, manake anafanya kila mbinu za kuhakikisha hatukusanyike, za kuhakikisha hatuwezi kufanya kile ambacho Mungu anataka tuweze kufanya. Yote katika yote, siku zote Mungu wetu anabaki kuwa mshindi, anabaki kuwa mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Okay, nimekuwa nikiendelea kufundisha somo linalozungumzia imani. Bwana Yesu asifiwe. Nisema imani ni nguvu inayokupatia nafasi ya kuweza kutawala. Na imani pia ni nguvu inayokupatia haki rohoni na mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani pia ni nguvu ambayo Haiwezekani katika mwili au katika akili za kawaida. Na ndio maana kwa imani ndio unaweza ukakifanya kilichoko rohoni kuja mwilini, lakini pia unaweza ukakifanya kilichoko mwilini kwenda rohoni. Na ndio maana nikwambia imani ni nguvu inayotawala rohoni na mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nguvu inayotawala rohoni na mwilini. Kwa hiyo mtu mwenye imani ana nguvu rohoni, pia ana nguvu mwilini. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ni dhaifu, manake hana imani, kwa kuwa imani ni nguvu inayokusaidia kufikia malengo ya kuviona ambavyo hauvioni leo. Imani ni nguvu inayokusaidia kuviona katika mwili vile ambavyo hauvioni leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani ni nguvu pia inayokileta kile ambacho unakihitaji sasa. Kwa hiyo ukikosa imani, unachokihitaji sasa unaweza usikipate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni nguvu, ni nguvu pia. Lakini kuongezea kitu kingine, kwa imani ni nguvu inayokupatia haki ya unachokisema kitimie, kitimie. Kwa hiyo ili unachokisema kiweze kutokea inahitaji imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini imani ni nguvu inayokusaidia uwe na haki ya kupewa unachokihitaji. Unachokihitaji. Kwa hiyo kama hauna imani huwezi kupewa unachokihitaji. Utaomba hapa wewe, utaomba wewe, lakini huwezi kujibiwa. Na hicho ndicho pia kinawafanya watu wengi hawajibiwi wanachokiomba. Kwa nini? Kwa sababu wanaomba pasipo imani. Na ndio maana maandiko yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo unataka kumpendeza Mungu lazima uweze kuwa una imani juu ya Mungu unayemtumikia. Kwa hiyo kama hauna imani juu ya Mungu unayemtumikia, utafanya unavyopenda. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya unavyojisikia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana hata watoto tu ukiwapeleka shule wako tofauti. Wako wanaosoma kwa ajili ya kumridhisha baba na mama, na wako wanaosoma wakiwa wanajua kwenye hiyo elimu kuna maisha ya kwao, wana imani kwa hiyo elimu atatoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa hiyo elimu atajenga, kwa hiyo elimu atasomesha watoto wake. Sasa hata namna yao ya kukaa darasani iko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia namna yao ya kusoma iko tofauti. Ndio maana wengine wanasoma mpaka wanaloweka miguu yao kwenye maji ili usingizi ukimbie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati huo, wakati wengine wameloweka miguu yao kwenye mabeseni, lakini wakati huo wengine wako disco. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengine wako wanakunywa, wengine wana starehe. Hawawazi. Wakati wengine wanawaza kwa habari ya ada ambayo wazazi wao wanatuma, wengine ndio muda huo wazazi wao wakituma ada hawapeleki hata ada wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu hao wako tofauti. Wako tofauti. Huyu mwingine anayo imani ya kuwa maisha yake yameunganika na hiyo elimu, lakini huyu hajui kama maisha yake yameunganika na elimu, anajiona mjanja, anachokifanya anajiona kama mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Halikadhalika ndani ya kanisa wako watu ambao wanajua maisha yao yameunganika na Mungu. Wako watu ambao wanajua maisha yao yameunganika na akili zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua hivyo, na ndio maana namna ya utendaji iko tofauti. Kusikia utasikia sawa, lakini inapofika kwenye hatua ya utendaji wa kazi wa hicho ulichojifunza, mko tofauti, watu wawili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa imani ni nguvu ambayo inakusaidia wewe kutawala kila unakoenda. Imani ni nguvu inayokupatia haki ya kutawala kila unakoenda.
Kwa ukishakuwa na imani, lazima utarajie kufanya makubwa. Na ndio maana Yesu anasema naam, mtafanya kuliko haya mnayoyaona. Maanake kwa lugha nyingine anasema naiwaachia imani yenye vitu ambavyo vinazidi hivi mlivyoviona, vinazidi hivi mnavyovijua. Na ndio maana imani na vitu ambavyo ni zaidi ya ulivyowahi kuvijua, ni zaidi ya ulivyowahi kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikosa imani umekosa nguvu ya kufanya makubwa zaidi, lakini umekosa nguvu ya kuvuka hatua ya vile ulivyowahi kuviona. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kukuta mtu anakuwa na ufahamu ya kusema nataka niwe kama fulani. Nilikwambia kanuni ya Mungu, usitake uwe kama fulani, lazima utake uwe zaidi ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mara nyingi natolea mfano kwa Elisha aliyesema nataka sehemu ya roho yako maradufu. Kwa lugha alikuwa anataka awe kama Elia alivyoishia, na ndio maana alitaka sehemu yake maradufu, manake zaidi ya sehemu aliyokuwa nayo. Mpaka Elia akasema umeomba jambo gumu. Kwa nini? Halikuwepo kwenye nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Halikuwepo kwenye nafasi ya kwake. Akasema ukiniona napotwaliwa basi utapata, lakini kwa lugha nyingine usiponiona huwezi kupata. Kwa maana ya alikuwa anazungumzia kuwa ulichokiomba mimi kwa sasa sina, ila wakati ninatolewa wanaokuja kunichukua wanacho hicho wanachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Okay, nianze kufundisha kwenye kile kitabu cha Mathayo, ngoja nipite kidogo. Mathayo sura ya 8, nilianza kufundisha pale. Napita huko nikupeleke ambapo nataka tuweze kufika.